Wafupi sana, lakini katika kila hali lazima tumtukuze, tumshukuru na kumsifu Bwana Mungu wetu. Karibuni, Bwana awaongoze daima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naendelea kuomba au kusihi mkutano tutulie, ili twende tusikilize neno la matumaini, neno la uzima. Kwa hiyo tafadhalini sana tuwe wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waheshimiwa na wasihi sana wote, tunazo hisia hizo hizo, tumeguswa kama mnavyoguswa, lakini nawaombeni sana, maana ni wakati sasa wa kupokea na kulisikiliza neno. Tuwe kimya, tutulie kwa muda huu, ni kwa muda tu. Karibu mtumishi kwa ajili ya kutuhudumia neno. Wote tuweke zetu, tuweke mawazo yetu kwa Bwana Mungu wetu wakati huu, maana kwa Bwana ndiko kuliko na matumaini ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanza na kupokea hotuba kutoka kwa familia, na baada ya kupata hotuba kutoka kwa familia, Tutapokea hotuba kutoka kwa kijiji na tutahitimisha kipindi hichi cha kusikiliza maisha ya marehemu kutoka kwa kanisa. Karibu ndugu uliyeandaliwa na jamaa kwa ajili ya kutoa hotuba.
Nenda kuchanganya watu kule. Joshua, chomoa hii hapa, tunavuta sauti. Simchomoe hapa, itachukua sauti.
Benu miwechi longe tule yano lombaka wimubwela alamo ao noma ubishe yao ulombele neto miwechi na mango tato nasomenwa alamu ake tutango osomia kidogo ama himu ichichi tomotendani bwe mwakole manga mbenu boss bawola anu ichoto kwatelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wako mwana wa oma ushina bacha mtomuchunge iye ayo miwechi nikene bwe bino bile bisongo bibele tule moseba hano lumbaka lwa uno mambo natomokanya bada boss yanja eliekolo yanja lo yalo mpaka busuku ila longe bosuku bwa ya bino longe esongo yalela bali omuchunge neto ichotolecha ichoto kwatelecha no mambo ili toche wa ishia tomokanya mbato bali shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kula byose biye amena lombaka ibe kila wa oma weto aikelele nao bibyo tumotani bomwakole manga longe manga lombaka uno mambo bimwato otokwatelecha ili toche wa mwisho mbemba nene we msayo muchunge taona bashibela shichi mpaka usambeleche misayebele wa washibele shichi ibile ono mambo kila mtu omihino onga omihino onga omihino mwabashi ihocha ishia nde toshibe mima totekene ele alamu au no maa gisi bya byalama nombala na msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Hoana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimyaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi: baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimyaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai.
Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi ku Epe Hekima na akafanikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Monga wa jamaa la Bashimbinji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya. Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mme wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa yaliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashimbinji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen.
Niwechi ite bimwachanga yo byasoma na ite bimwaungwa byasoma iyalamu awo tumama na shieta misao ama mipango ya mkwechi ibi heno.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo. Kwa nyinyi ambao mlibarikiwa kuwa na kicheko kizuri, ni vizuri kucheka kwa sababu haujapata nafasi ya kusimama hapa mbele kutoa na wewe taarifa yoyote ile. Lakini inafikia nafasi unaambiwa hata kuomba Mungu kanisani wewe hauwezi. Kwa maana hiyo, tabia hiyo tuendelee nayo kwa sababu hapo mbele tutapata faida yake. Bwana tusaidie sana.
Mkwechi miembe ya elelo iheno etu tomato ahano tomato ahano kwa ayo ila kwa mtu olya ombaka yake ya are os na kwana bu maka ala wichi amto toa elelo yetu ewe to machi mule mnumshe einosi ola klasi ya kwanza ploti ya atano toa elelo ewe to machi mule numshe enos klasi ya kwanza ploti ya atano ala monga la kanisa la pefa beno miwechi.
Kusanyiko, tafadhali sana tutulie. Hili jambo hili la mtu kukosea kwa kinywa Ni la kawaida kwa wote kabisa. Kila mmoja hapa ni shuhuda kwamba amewahi kuteleza kupitia nini? Ulimi wake. Kila mmoja wetu. Ni hivi, ni kama vile unamcheka mtu anayekufa wakati na wewe utafanya nini? Wewe unanicheka mimi kwa sababu naenda chooni tu, lakini na wewe unaenda wapi? Hata kama nitaenda chooni mara 10 na wewe unaenda chooni. Kwa nini unicheke? Haya mambo lazima tuyakemee tu. Maandiko yanasema kwamba wote tunakosea kwa nini? Kwa kinywa au kwa ulimi. Lazima tuyakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaribishe aliyeandaliwa na kijiji kwa ajili ya hotuba. Karibu mheshimiwa, na Mungu akutie nguvu.
Miweche miyomolo ile likambo itenda manga nambele iyajitenda nimonde nikaribishe elombochi yane ya zone achotenda mamo mabili masatu. Karibu.
Metuka itabele miomo. Kitabele malelo. Malelo longe. Sawa, nimeshukuru kupata nafasi ya kusema maneno mawili matatu hapa kwenye huu msiba. Kwanza, awali ya yote nipeleke pole sana kwenye kijiji cha G1 kwa kufiwa na huyu dada. Pamoja na hayo, tuna masikitiko makubwa ndani ya zone hii ya tatu. Masikitiko makubwa makubwa kweli ya kutosha, kwa sababu tena tuna msiba mwingine kwenye kijiji cha Ashe. Mama mwingine amefariki leo, nafikiri mazishi yake yanawezekana yakawa kesho. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusimamisha kifo au kupigana na kifo, hakuna. Kilichopanga Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakipangua, hakuna. Wenyewe wechi malelo longe. Lakini.
Ayiwe ba familia bashite emeshi ele kundi yende ya anja ya pango china la marehemu bote ameshi hata mukava masehemu mbalimbali bulisha wote lusuku lwa satu bashite e yuba G1 umoja na bato bose banasaka ulya yele echa marehemu kila mtu aiyane ale ake ashi eke ale bilibwa byanda babana ba G1. Ali kambo la mwisho sana sana nalenga bana ba G1 mungakila manga waili chotendelo hano lumbaka tamukyo uchwa usangano nalo shukuru manga nalo sobolwa ibelo mbochi ya G1 ndemila 20 mwa yaranane omuchunge tatumia nenu omuchunge twaloba ebu pako ibikyanga wose unalole bula mani itumi ale achi abo di village angakira na wose wolya walolobela ine angakira songena angakira nsamana iyanjano ekyanga majukumu mie ya mboka ya G1 na wemo ndombaka familia ya wanda maine manga tangu ingila machi a familia majukumu mamboka maubana ine nale abachi a familia natani tuchimama inane pitwa saala mangu mona iyungwa nibo ademisione nibwe basaala ninake jiubupe tuli nake omuchunge twatumia nake omuchunge mandu zidi iba nake omuchunge.
Vijana wa Yesu, muwe mnapita katikati ya watu, maana hakuna njia, na wengine wawaendee jamii iliyo nje ya jengo hili, ili Tuweze kupokea kile ambacho kila mmoja wetu alichowiwa kuchangia kwenye msiba huo. Lakini vile vile tuombe watu tuwe na utayari wa kuwapitisha ili kuwepo na urahisi kwa hawa wanaokwenda wanakusanya hiyo michango au sadaka. Karibuni waimbaji, huku tukiokoa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chombo kimoja tutakiweka hapa, chombo kingine kipo nje, lakini hata hivyo wengine wataendelea kupita katikati ili waweze kukukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni waimbaji. Ni lazima Mungu aweke mambo ya dunia. Maana wanadamu wanapofika siku kama leo ndio wanajua kwamba kifo kipo. Lakini nataka nikwambie kwamba lazima ukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana hujui siku wala saa, na neno la Mungu linasema wokovu ni leo, sio kesho. Huwezi kusema kwamba utaokoka kesho, maana ya kesho huyajui. Sema amen.
Tumkaribishe pia ndugu wa marehemu naye kwa wimbo kwa ajili ya kuagana na ndugu yake. Karibuni.
Abetangibwe David. Abetangibwe bechibai manano iba ndugu chake nono mwekolombele nitu bechiba kaka wake na bano bose ali chake ati na baki watu elo itwayo nano lole lwembo lolo twike chiseto tetutwele banu alotobela bane bana kila busuku haimo twingecha masali mabusuku na imo bana lwembo lomu la imo kemba nikecha kila mwana nyomba. Imagine isetwa ule mwa FTBL 15 mpaka ile changa lolo lwembo pale tosanga metomi talo tobola bane bana suku chose binadamu itule tatwalo muntu ni betu achalo kona ntobope ila yaonda Mungu yaba tutwataka muya maboka ni ukomba niwe fulani watumia eno betu familia twaema na betu takendo twaema kwa hiyo tuyane kimya tolele tu achi kwa amani. Amen.
Ya mwana mbanyi ya mwa kwa kibachi na betu bote familia twaba omo mpaka gatoshika eto achi yeto achi abile motobwela ni eleo noona nalo nishikwe ina mugwe yalo lakasa enda cha busuku malo topikela simu niwe yeto achi ashitu wa ualo lakini ine nibila yosa chisatu cha busuku na shikale mzima elonda eshimoona Mungu akwa mtole mzima nibya tule sito sa enda cha busuku tubyo a tuyaulya wale tumjola aibile motenda otobela chane ngome ine na mushika Eto ya bole mushitumie muombele ine Mungu. Ya tukiona babu eto atwingila mwene no kanisa na Ivera babu Moshi ale Goma ote namupikele babu Moshi aombele ine. Jua bili muba tobi muba ke alomo umichanga yose. Babu Moshi bahati mbaya talopatikana tokombela mtumishi langi jua hiyo ngo toshi mubana ke alomo mtumishi langi yo omba omba bechu bange tuwenda toomba toomba tumbwela eongu uyombela ashitowela bino ine naye na bibalo toshike to achi mlambo bole bolwachi ntebonge nteba bikyo pata mto malaria jwa tikyo manya upata bibi ni bikyo patana na mlambo eonge enelelo ele yano tatwalela nibo fulani watwendela ito achi okay jua mushileto achi mushimosaka bino bitole ya makala nati bato bose bashilame mpaka bozee una oshila oloshilame inga chisa tontebelo amine utomwiwa oloshilame ni ai omine nane neno miachikaza ntebe alama yetu achi na oloshi ole mzee. Kwa hiyo kila mtu oshi ole mbozee na Mungu atwapangira nto chake tarehe na bino vya mona Mungu vyatopendeza utole lunu suku utombele eche upeto wetu vile vilelo, lakini mwanadamu ali na chake sherehe chisatu na yenu atimiza ke sherehe ya mwisho. Kwa hiyo hapana mama ya amisawe manga manga etosha tena tumulela na lugu yetu achi akwa donge njila yangeni talo na mto kama walwa nje we niloka, lakini mateso malo pata mwene ombe amona mpumzi ampumzishe amona apowe mtema benu ba muyangana na mwe kumwa shikale mweyangana na mwecho mwe. Kwa hiyo tutwale la kama wana mtu taole wa oma eto achomwe bali Mungu amona make mandelo matimiye iye eto atumotena mwana mbangiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ikilela wane nto iyanja malwachi paka bino vyolela iwa wane nto ashimokemba nyimbo manga paka lusuku lo wane nto ashikalaka apechile ine tata wane na mama wane umbele ine na opechile wane nto twapika mechacho tutende manga nitokemba lwembo twalo toshikela tata wetu tobango kemba kila lusuku na wane nto abimwengele chalo lwembo manga ashimosaki kembe lwelo manga. Moyo wangu mweusi hata damu ya Yesu nilisafisha pia kufanyika weupe na kitabu cha Mungu kimetupata sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa na kitabu cha Mungu kimetupata sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa. Moyo wangu mweusi hata damu ya Yesu ilisafisha pia kufanyika weupe na kitabu cha Mungu kimetupata sisi tutakwenda mbinguni furaha kabisa.
Awe mtana mpeno ese etole mbele tule banyachi tule baetani tule baloba yana ila ase iloba talete oto balonge ate saimo yose tubile tule baranga nsengo.
Wakiwa wanarudi.
Anga ilo.
Familia ya Bashinyaka tunawaomba msogee. Baada ya familia marehemu Bashinyaka, wajomba wa marehemu Bashimuma kaekae karibu pia. Familia ya wajomba mtu, wajomba marehemu Bashimuma. Watakapotoka hapo, tunamsogeza mme wa marehemu pamoja na mtoto aliyeachwa. Mme wa marehemu kama mtoto yupo pia ndiyo msogee. Mme wa marehemu asogee pia kwa ajili ya kumbukumbu. Na ikiwa baada ya hapo tena, naomba kwa mara nyingine kaka zake wa marehemu tu, kaka wa marehemu. Wanapoondoka tunawasogeza marafiki wa marehemu. Tafadhali sogeni mbele kwa ajili ya kumbukumbu. Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu. Wakubwa zake na wadogo zake kwa pamoja. Dada wa marehemu,
Twamonane lumo lusuku mboka ya babita andaka twachima mitema twatulwe kikeke na babutwa letu.
Dada wa marehemu. Ndio tunakaribisha watoto wa kike wa Bashiminji, karibuni watoto wa kike wa jamaa ya Bashiminji.
Kike, watoto wa kike wa Bashinji, huku watoto wa kike wa Bashinyaka mkijiandaa, watoto wa kike wa Bashinyaka,
Awali sana mpero ese mbele tuli bayetu, tuli baetani, tuli maluba tena ila iluba tobechi osoka nunjo baso daimo yose
watoto wa kike wa Bashinyaka. Basi tunaendelea, tunakaribisha kijiji cha Saint, wana kijiji cha Saint.
tuli balanga msenge esola mpero
Watakapoondoka tutakuwa tunakaribisha kijiji cha Jean.
nambaka tuli maluba tobechi twataimu habe chainonse yutukuhile ebile.
Karibuni wanajamii wa Jean, kijiji cha Jean. Watakapoondoka tunaomba timu ya Mumbai karibuni, timu ya mpira Mumbai, huku tukiwaandaa Wanandoto Group mjiandae, Wanandoto Group mjiandae. Karibuni Wanandoto Group, na kanisa la Nigeria pia mkae tayari. Wanandoto Group karibuni. Hawapo? Tunakaribisha kanisa kwa ujumla. Karibuni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumsimamisha mzee wetu mtume kwa ajili ya maombi kwa wote walionyoosha mikono yao kwa kuchangia zoezi hili, lakini kuomba kwa ajili ya safari, na tuwahimize sana kwamba tushirikiane kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa heshima. Mungu atubariki. Karibu mzee wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaotoka na viti, labda inawezekana wewe kuja na kiti. Niombe hakikisha kiti chako kinakaguliwa kwenye mlango ili usichukue viti vya hapa, tusije tukaingia hasara. Na tutulie huku tukipokea maombi haya.
Samahani, nataka niseme neno moja la ushauri. Wakati tunapokwenda na jeneza, tafadhali sana vijana, mnafanya kazi kubwa ya kubeba marehemu mpaka kufikisha mahali pake pa milele, lakini pia tupeleke na utaratibu. Miguu yenu na yetu haiko sawa, mishipa yetu inaanza kujikokota. Kwa hiyo hatutatembea kama nyinyi. Mtufuate mwendo wetu tafadhali. Tuombe. Iseto mwene ombole mwikulu abecha ululungu mbumba wa ese nikulu na byose bilemo monea na bishili monea byose byalubumbwa olyo binkana yetuma tulemo okocho wetekana watubumbilo yobesusaye nao bibyo wana ibe amwingine itu mwito wa mmoja wa bulamu ulumbaka tube twaikana nobe na toanga eno esi omuchunge nobe mwakole manga tata mbyanya bino twatube alutaki mube maboo olelele abecha olele na miambo yose yo ambwa na lolo lutaki helela bose bakolola mabo maboo wi otakila olele chabo sawo abecha aja umatu alono lutaki otende eluwetikana ulumbaka lwa bibyo mwami oya yoele echa mwenetu tulemona obepembwe yale bwale ote eleche mitima ya numba ebonde elongo na ese ya chiminya ulono lusuku otukwateleche mwami wi etabibu lakini tuso oya oyo masimbe tulemona obotokele ele obe etwalombwe na utuwe lama bene bene mwingine yo chinja uno mambo oo twachutela miembe yose ya wa mwitu mbichanga byose na mango mose na njela mutole mu uya tuma to eano toole na toole tuchinje obosoka ualembe nobolo yeta nina china la Yesu Kristo wetu uluchi chou na bibyo. Amen.
Awe sana. Nteno ese etule mbele. Tule banyashi. Tule baetana. Tule baluba. Yana ila asilo wapeleke watu wa malungi wake. Saimo yose tumilika.
Waimbaji msogee mtuongoze kwa nyimbo, huku tunaalika kanisa nzima, watu wote
Twatula ino ese inose. Nambaka tuli baluba. Abe chainose hito kubili.
tuendelee kuimba kwa pamoja na kushirikiana katika zoezi la kumpeleka mwenzetu.
Wanashuti na vitu za line.
Eti wajipange. Mambo gani hayo kusana? Tembea sasa, tembea. Wazee, simu ya nani hiyo? Aiona bwana. Sister. Chaka chako onekane tu. Alobo Vibes wako huko. Takanyaga mtu hapo. Sasa mbona tunaingiliana mbele kaka?
Haiko sawa, iko tayari. Basi tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 15. Tunaanza mstari wa 44 na kuendelea, inasema hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, narudia kusema Wakorinto wa kwanza 15 44 na kuendelea, inasema hivi: hupandwa mwili wa asili, hufufuka mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje Uja samani ule wa roho.
Huko huko malaloni
47.
huku makaburi kuia.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo.
Nisha rudia.
Mtu wa pili atoka mbinguni.